Asifiwe. Lakini nataka kumshukuru Mungu maana nina mume mzuri ambaye ananipenda sana na ananijali. Kesha ikipangwa namwambia Ali in advance. Namwambia hiyo siku baba, wewe utabaki na nyumba, mimi niende. Bwana asifiwe. Na si kwamba nimemkalia chapati, hapana, ni upendo. Bwana asifiwe. Nataka nilete neno la Mungu kwa ufupi sana. Nimesema kwa ufupi. Wakati mwingi sisi wanadamu hususan sana kama tunaingia katika mahusiano huwa tunapenda kusifiwa, si ndio? Unaambiwa mzuri, umrembo, unafiga nane, maneno mazuri mazuri, una macho ya kikombe, una pua ya sijui ya ninga, una masikio madogo kama sijui ya kulungu. Na unapoambiwa hivyo kama mwanadamu huwa unajisikia ya kwamba kumbe mimi ni mimi. Na hakuna kitu ambacho utaambiwa ukatae kwa sababu umesifiwa, kwa sababu umeinuliwa, kwa sababu umeambiwa mambo mazuri, kwa sababu umeinuliwa kwa sifa nzuri ulizonazo. Vivyo hivyo navyo Mungu wetu, tunapomsifu katika moyo, tunapomsifu katika akili zetu, tunapomsifu katika mali zetu, husimama na kufanya mambo. Naomba nisomee Second Chronicles. Nisomee tu. Nataka tusomewe Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 20 mstari wa 21 hadi 22. Na tunaposomewa nataka ufungue masikio yako vizuri. Nimesema ni dakika chache, alafu nikae twende paka che.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 21 22. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watu watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu katika kusifu. Kuna uhuru katika kusifu. Wakristo wengi huwa tunakuja kanisani, wakati sifa zinaanza na maabudu, wakati mwingi huwa inashangaza na inatatiza akili. Maana utaona mtu katika kipindi cha kusifu akiambiwa simama, yeye anaketi. Akiambiwa cheza, yeye hata hataki. Akiambiwa afanye kitu fulani, uso wake unakunjana kana kwamba kuna kitu kibaya kinakuja. Lakini nataka niwaambie ya kwamba ibada inayokubalika machoni pa Mungu ni ibada ya uimbaji. Nataka unisikize vizuri. Ibada inayokubalika, hauwezi kuwa na kipawa cha uombezi ndani yako hauna moyo wa kusifu. Who are you?
Yes.
Hauwezi kuwa na kipawa cha kuyeyusha hata milima ndani yako usipokuwa na sifa. Lazima usifu, muinue Mungu ili haja za moyo zikapate kufanyika.
Oh, yes.
Tumeambiwa kwamba wakati wa Yehoshafati watu waliposimama kupigana vita, hakuna kitu ambacho waliambiwa bebeni mabunduki, bebeni mapanga, bebeni mawe, bali waliambiwa katika kusifu nitainua watu na wataimba, na katika kuimba nitajitwalia utukufu mwenyewe.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifa ndio uti wa mgongo wa ibada.
Yes.
Maana mpaka Mungu umpe sifa kemkemu, mpaka umwinue, mpaka umshughulikie, mpaka asikie yeye naye ako sawa, ndio maana aachilie baraka. Wakristo wengi tumeng'ang'ana kutafuta ishara na miujiza.
Lakini hatujajibiwa kwa sababu mioyo yetu haina, si mioyo ya kusifu, ni mioyo ya kulalamika na kunung'unika.
Yes.
Hata maombi, hata kama una kipawa cha maombi, usipoanza kumsifu Mungu, hata mimi nikimwambia Baraka nataka kitu, lazima nianze kumpamba pamba.
Yes.
Nimwambie maneno mazuri. Na mwenyewe atajisahau, atatoa wallet wake na aseme mami, have it.
Oh yes.
Kwa sababu nimemsifu na nikampa sifa zilizo nzuri na zilizo njema.
Yes.
Hauwezi kuja kwangu tu hivyo ukaniambia mami, nataka no way. No way. Mwanamke mwingine akawa ameolewa katika boma na akataka kuondoka na mumewe wakaanze maisha yake, lakini akashindwa nitavianzaje. Siku moja wakawa wamekaa katika mbapo wanadondoa mtunga simani talakusha simani safe. Akaanza kusema hatakala yengmanani wenu kisha nindamuhala wanihala kare mimi, munipende msinipende, lakini tutaondoka twende tukajenge mahali petu, maana mawifi wana vibako na vikanwa, lakini mume wangu he is very innocent. Na mume naye akajiangalia akajiona, yes, mimi am very innocent.
Yes.
Kwa sababu nimesifiwa, kwa sababu nimeinuliwa.
Oh yes.
I will pack my things and go.
Yes.
Huyo ni mwanadamu. Huyo ni kiumbe aliyotengenezwa na Mungu. Maandiko yananiambia hivi, lengo la mwanadamu kuumbwa, aliumbwa kwa lengo moja la kumwabudu Mungu, na akamuweka katika bustani ya Edeni na akampa full mandate ya kuendeleza mambo. Lakini kitu kimoja alipewa kusifu. Na hata wewe vile ulivyo, you are fearful and wonderful made.
Oh yes.
Uliumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu amekuweka katika bustani la mawe mabomu, amekuweka katika bustani la mikomani, amekuweka bustani la mwele, amekuweka bustani mahali ambapo umetoka kwa ajili ya kumsifu tu peke yake.
Ndio.
Si kwamba praise and worship wana kelele, si kwamba church choir sauti hazishikani. Una shida wewe, una taabu. Kama unaposikia wimbo kwako unasikia shida. Nataka niwaambie kisa cha Sauli na Daudi. Sauli alikuwa na roho chafu, alikuwa na roho mbaya. Ukisoma vizuri first, I think kama si first ni second Samuel chapter 18. Anaambiwa alikuwa na roho chafu, na katika roho chafu akaangalia hii roho itaendeleaje hii. Lakini siku moja akaambiwa na wenzake, akaambiwa hapana, kunaye mwana wa Yese ambaye ni mchungaji wa kondoo, na yeye ni mwimbaji mzuri, maana ni mpigaji kinubi. The Bible says Sauli akatumana watu wakaenda kwa Yese na wakamchukua Daudi akiwa akinuka kondoo, akiwa akinuka nyasi, na akaenda kwa mfalme.
Yes.
Na kwa sababu alikuwa na roho chafu, alipompigia kinubi, maandiko yanasema roho chafu ikamtoka.
Oh yes.
You see the power of praise. Roho chafu ikamtoka. Na Daudi alipoacha kupiga kidogo, roho chafu ikamwingia. Akipiga roho safi inamwingia. You see? Akiacha roho chafu inaingia. Nataka nikwambia kwamba usiku huu wa leo, wewe uliye mahali hapa, kuna kibali Bwana anaenda kukuinua nayo.
Amen. Amen.
There is a special favor the Lord of God, the Lord of heaven is going to give you. Na usichukulie matani. Katika kusifu siku hii ya leo, hautatoka pale nje ya geti ukiwa kawaida. Fungua moyo wako na nafsi yako kabisa. Piga magoti ukimsifu Mungu, leo ukimsifu Mungu, na hautatoka pale. Ulichokitamani kwa muda mrefu, usiku huu wa leo Bwana anaenda kukupatia kibali.
Amen.
Ni promotion Bwana anaenda kukupatia.
Oh yes. Yes.
Kama ulikuwa na challenge ya school fees, kunaye Mungu wa mbinguni. This night Bwana anaenda kufungua milango. Usichukulie kawaida.
Mimi huwa nawaambia watu, nikiongea kitu usikichukulie kawaida.
Yes.
Kichukulie na uzito. Fungua moyo wako. Vaa viatu vyangu na wewe uvae, vikutoshe visikutoshe, lakini kuna kibali Bwana anaenda kuachilia.
Amen.
Daudi hakuonekana mchafu mbele ya mfalme. Hakuambiwa apewe maji aoge, lakini katika sauti yake nzuri kama ya mwanangu Joel, kama ya mwanangu Purity. Nimeona Purity mwingine hapa leo na nikawa nasema yule ni Purity, maana nimesikia akitoa sauti ya Purity. Mmeisikia? Mumeisikia? Mumeisikia? Hello.
Amen.
Hata kama utakuwa na sauti nzuri kama ya mwanangu, mimi msichana namuita msichana wa masauti mengi, ama vipi? Mshamjua eh? Mshamjua mrembo wangu? Tunakutana huko TikTok. Mshamuelewa? Huko TikTok ndio tunakutana huko. Pasipokuwa unafanya yani ni abudu, ni njia ya kunyenyekeza mbele za Bwana, haufanyi kitu. Hata ukidansi kama Manu ajiachilie, Manu Bonge, mnamuelewa? Hata ukidansi kama yeye ukijiachilia. Lakini leo amejikunja, Bwana anaenda kukuponya wanangu. Healing is your portion, my son.
Amen. Amen.
Utakapojiachilia ukimaanisha ndani ya moyo, Bwana anaenda kuachilia kibali.
Amen.
Vijana mbone mnanishangaa, mnaniangalia. Kwani iko nini? Hivi huko nyumbani kwangu kuko zima na siku. Kitu ya pili, Bwana anasema hivi, tutakapomsifu katika moyo, tutakapomsifu, anasema kwamba tunagusa moyo wake na mtu anapata ushindi. Msifu kwa moyo, si kusifu kana kwamba tunapenda. By the way, Bishop jana alitutumia message katika wall yetu. Akasema kwamba ninatamani kanisa la Anglikana ambalo limekuwa liberated, ambalo linaweza kuomba, ambalo linaweza kusifu, ambalo linaweza kufanya karama zote za Roho ambazo Yesu aliwapatia wanafunzi wake.
Amen. Amen.
Na nitamani nione kanisa langu la Kianglikana watu wakimsifu kwa kweli. Na watu wengine wanasema kanisa Anglikana linasifu kweli. We are praising. Kwa sababu sisi Mungu wetu ni mmoja. By the way, wapefa ambao mko hapa, nataka niwaambie hivi tena, mwende mkapeleke hii injili huko. Mungu ni yule yule mmoja, alivyokuwa jana, alivyokuwa juzi, na ataendelea kuwa hivyo hivyo.
Amen. Amen.
Hakuna tofauti ya ibada wala sijui ya ibada ya nini. Waambieni, kwa sababu tunaabudu katika kumsifu Mungu, katika kumpatia sifa kwa mwelekeo na moyo ulio mkunjufu, Bwana atatupatia ushindi katika kila jambo.
Amen. Amen.
Mwanglikana usijidharau.
Amen.
Mwanglikana usivunjike moyo. Simama na ujitie nguvu. Daudi anasema hivi, Zaburi 118, tukianza chapter 19 mpaka hiyo yote mpaka 25, anasema kwamba nitakapoenda katika nyumba ya Bwana nitaingia malangoni. Hasemi kwamba nikiwa ndani ya hekalu, malangoni. Unaipata hiyo? We uko nyumbani itakuwa kusifu ni tabanana nao hapa hapa, ni ya kumsifu Mungu. Jirani yako amepita asema mnisalimie, itabaki story. Are you praising God? Sisi wama tunapenda kuimba kama tunapika, kama tunafagia. Sisi mama yetu anapenda kusifu, na kuna wakati alikuwa akiimba nyimbo maneno maneno ni geni we nakwambia, my mother, biological mother. Basi aimbe, tumwambie mami, hiyo nyimbo ni ya nini? Bwana anaza kwako mtu mimi ni baiwe. Bahati mbaya na bahati nzuri, jirani mtu akaitwa na Mungu. Tulipoenda kuomboleza hiyo nyimbo tukaisikia. Nilikuwa nimekaa na my brothers and my sisters, tukaanza kucheka.
Wasema unasikia hicho kibati cha madhe. Tuliporudi asubuhi, yeye akiamka utamsikia hiyo maneno maneno ni gani. Basi mwanamke iwafagia hivyo, hata akimaliza mtu mimi ni pai. Ah, kumbe unaziconnect na ulimwengu mjini, sio kaelewa unaona ni wira tu wa dunia. Na hizo nyimbo zinaimbwa huko kato kato, zina maana ya ndani sana. Wale watu waliimba katika lugha zao wakimsifu Mungu katika kweli, na Bwana akawasimamisha na akawapigania na wakapata ushindi. Tumesomewa baada ya kuinua watu wa kuimba wakamsifu Mungu wakapata ushindi.
Amen.
Hawakuambiwa nendeni mkapewe mafuta. Hawakuambiwa nendeni mkaombewe chumvi. Hawakuambiwa nendeni mkaguswe vichwa. Lakini katika kuimba Bwana akateremsha ushindi.
Amen.
Na kitu cha tatu namaliza hivi. Bwana anasema hivi, mtakaponisifu katika moyo, katika mioyo ikiwa mkunjufu, kila unachotaka nitakupatia.
Amen.
Ndimi zetu zina nguvu. You can create your own song ya kumsifu Mungu kwa sababu ya hitaji lako. So, tumesikia Zablon Singa amepoteza yule kijana. Tumesikia Marco Joseph si amefariki. Before fariki aliimba nyimbo ya kwamba wewe Bwana ndiwe daktari wa moyo wangu. Si aliimba hiyo nyimbo? Aliimba hiyo nyimbo asubuhi nilikuwa nasoma hiyo paka imenitatiza sana. Yaani anasema kitu Bwana ingilie kati amsaidie, lakini kwa sababu yani mwimbaji watu akaichukulia ni mwimba, lakini kumbe ilikuwa ni prayer. Alikuwa anamwambia Mungu, naomba unisaidie, unitibu moyo wangu. Lakini kwa sababu Bwana alikuwa ameona kazi yake imekamilika, Bwana akapumzisha. A very powerful singer. To me, yani ni kama yuko kwangu nyumbani. I feel it. Kwa sababu wale watu achana nao Bwana. Na akamwambia Mungu, naomba uniponye, lakini Mungu akamwambia hapana. It is enough. Unachotaka Bwana anakupatia. Unaweza kuwa mwimbaji ambaye hata hauendi kwa kii gani, hauendi kwa sauti gani, kwa sauti gani, lakini Mungu anaangalia moyo wako. Kuna mchungaji mwingine anasema hivi ya kwamba ukitoka nyumbani kwako unakuja kanisani, ni huo umejiconnect na kila item ya kanisa, ndio unakuja unafanya ibada ya kweli. Mpo? Mpo. Ukitoka Sunday ukienda nyumbani unajitayarisha na Sunday inayokuja. Kama ni kipindi cha sifa, you connect yourself na kipindi cha sifa. Kama ni cha sadaka, you connect yourself. Kama ni cha maombezi, you connect yourself. Bila hivyo tunakuja kanisani bure. Bure. Jiangalie, jipeleleze. Je, kumsifu Mungu wangu kutagusa mbingu? Kumsifu Mungu wangu kutagusa mtu asimame? Kuna mtu akasimama hapa akaanza kushika tu microphone ili aseme tu haleluya, na hapo mwisho mtu akaanza kuomba, hata hajaimba. Na akianza kanisa kuimba, kanisa yote inaomba na lugha. Ni kwa sababu yeye mwenyewe. Wanangu, naambia hivi, kuimba kwetu isiwe ni kusimama tu kuimba kwa sababu tusipoimba mamia atatuambia nini. I'm not God. Mimi si Mungu. Kunaye anayestahili kupewa sifa. Ndio maana Daudi anasema malangoni pake nitaingia kwa kusifu na nitashangilia, maana kila kitu kinafanywa na Bwana. Ndio maana sisi Waanglikana kila Sunday tunaimba. For those who are celebrating nini Psalms, I will enter his gates with thanksgiving, and I will enter his courts with praise. I will say it is the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad.
He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad.
He has made me.
He has made me glad. I will. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni. Oh, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kupiga. Oh, nitaingia, yeah, sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kupiga. Oh, I will enter his gates with thanksgiving in my heart. Enter his courts with praise. I will say it is the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. Unapotoka hapa asubuhi, kumbuka ya kwamba kunazo sifa, kunazo nguvu katika kusifu na kumwabudu Mungu. Ya kwamba utakapomwabudu Mungu, kumbuka kwamba kuna kibali, a special favor from heaven Bwana atakupatia. Second thing, Bwana anasema ya kwamba utakapomwabudu katika roho na kweli na kumsifu katika unyenyekevu, utamgusa moyo wake na utapata ushindi. Na jambo la tatu, chochote unachohitaji Bwana atakupa. Let us pray.
Amen.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, masaa haya Bwana kuinua kwa sababu ya kukusifu na kukuabudu. Asante ni wewe Mungu ambaye Bwana unasimama katikati yetu siku huu wa leo. Bwana, sisi ni wanyonge, ni wadhaifu, hatujui Bwana kukusifu. Wakati mwingine Bwana tunakusifu kwa sababu ni kipawa umetupatia, lakini siku hii ya leo Bwana tunapokuabudu katika roho na kweli, Bwana tunapungua ili ukaongezeke. Naomba Bwana kila moyo wa mtu wako aliye mahali hapa kwa jina lake na muinua. Naomba Bwana tunatubu kila kosa na dhambi tumekutenda katika kukusifu wewe. Wakati mwingine Bwana tunanungunika, tunalalamika kwa sababu kuna kelele, kwa sababu Bwana tuna mambo mengi tunapeana kwako. Tusamehe Mwokozi. Na tulipolisikia neno lako ya kwamba Bwana katika kusifu Bwana kunacho kibali, katika kukuinua Bwana unasimama nasi na kutupatia ushindi. Katika kukusifu Jehova Mungu, hakuna ambalo huwezi kutupatia. Usiku huu Bwana tunaitisha malaika wako kutoka juu mbinguni, Bwana wakatuzingire, wakatutawale. Na tunapokusifu kwa roho na kweli, kwa unyofu wa mioyo, Bwana endelea kutimiza mahitaji ya mioyo yetu yaliyoshindikana kwa muda mrefu. Bwana tukakuone ukitupatia. Achilia uponyaji wako kwa kila mmoja aliye mahali hapa ambayo Bwana kwa njia nyingine hasikii vizuri. Tunamleta mtumishi wako Manu, tunaomba Mungu wa mbinguni ukamkumbuke. Ni kiungo muhimu sana katika kipindi hiki Mfalme. Bwana tunajua kwamba shetani hapendezewi, hivyo Mungu tunashika mamlaka yote ya giza ambayo Yesu yameinuliwa kinyume na maisha yake, ili Bwana asiweze kusimama kwa zamu kwa ajili ya utukufu wako. Kila ngome, kila viambaza Bwana ambavyo vimeinuliwa kuanzia sasa, uweze na mamlaka uliotupatia Bwana, tunakamata anga ambayo Yesu amehusika kwa ajili ya maisha yake kumtatiza. Tunakamata kila network and we disconnect every network ambayo Yesu amehusika kwa ajili ya kutatiza. Bwana tunasambaratisha na moto wako wa mbinguni, tunakemea hali hizo katika jina la Yesu Kristo. Hazina uwezo na mamlaka katika maisha yake. Bwana kasimame, ukajitukuze, ukajiinue, maana Yesu anaenda kumfungua, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa wote ambao wamefika mahali hapa. Endelea Bwana kuachilia mioyo yao watakapoendelea kukuabudu katika roho na kweli. Naomba Mungu wa mbinguni ukatuhudumie katika sifa, kafungue watu wako katika sifa Bwana, ukajidhihirishe katika sifa. Kilichoshindikana kwa muda mrefu Bwana ukakifungue, kilicholiwa na nzige Bwana ukaregeshe, Katika jina la Yesu Kristo tunakupenda Mwokozi, maana usiku huu wa leo hautakuwa wa kawaida. Tuhudumie Mungu jinsi ikupendezavyo. Mungu nakuomba Mfalme, katika dalili na ishara ya nje leo Bwana tumesema ni siku ya utakatifu, ndiposa Bwana wajoli wako Bwana tumevaa nguo nyeupe, dalili Bwana ya kutakaswa na wewe Mungu. Ninaomba Bwana isiwe tu kwa dalili ya nje, bali hata kwa neema ya ndani ya rohoni Bwana ukatupatie utauwa wako. Ninakushukuru maana wewe ni Mungu mwema unayetupenda na unayetujali. Pokea sifa na adhama na heshima, maana Kristo neno lako naendelea kutuongoza jinsi Bwana ulivyosimama na mtumishi wako Bwana Daudi kwa ajili Bwana ya kutibu moyo wa Sauli. Tena Bwana akasimama akasema ya kwamba mfalme ataingia malangoni kwako Bwana, akikusifu, akikuinua, akikuabudu. Na tena Bwana Yehoshafati katika utawala wake, watu wa Moabu Mungu walipoendelea na vita vyao, Bwana ukainua watu wakapata kuimba, na katika kuimba mfalme ukawapigania, ukawapa ushindi. Usiku huu wa leo Bwana tunataka tukuone. Kila mtu wako mikononi mwake kwa jina lake na muinua. Maeneo tofauti ambayo wametoka Bwana waleta mikononi mwako, wakiwa na mahitaji yao ya siri na ya wazi kupitia usiku huu wa leo Bwana, ninaomba neema na kibali chako kikawe juu yao. Endelea Bwana kusimama nasi, Roho wa Mungu katupe utayari katika hili Bwana, tukakuone wewe. Usiwe usiku wa kuchoka, bali ukawe usiku wa baraka na wa nuru. Pokea sifa na adhama. Bwana Yesu, umefungua mbingu zako kwa ajili ya sisi wanao wa kike na wa kiume, tunapokukutafuta katika kusifu na kuabudu. Najua mioyo yetu Bwana hautaidharau. Acha Bwana maombi yetu na sifa zetu na maabudu yetu yakawe manukato mbele zako. Hivyo tunakuinua, tunakutukuza, maana wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo watu wa Mungu waseme amen.